Na mtazamaji, tumekuwa tukitazama hoteli hiyo katika kijiji cha Jukkasjärvi huko Swidi, ambapo hoteli hiyo imejengwa kwa barafu na hoteli hiyo huyeyuka kila mwaka kati ya mwezi Disemba na Aprili wakati wa majira ya joto. Sasa wajua. Katika makala yetu ya Ifahamu China tunaangazia elimu nchini humo ambapo serikali imesema hakuna mitihani au majaribio ya aina yoyote yatakayoruhusiwa kwa watoto wa shule za chekechea watakaosajiliwa shuleni humo. Hatua hii inalenga kuboresha elimu ya chekechea nchini humo. Tazama.
Wizara ya Elimu ilifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing siku ya Jumatatu kuelezea sheria ya elimu ya chekechea ambayo bunge la kitaifa lilipitisha Ijumaa. Wizara hiyo itaimarisha mwongozo wa kitaaluma kwa shule za awali kuhakikisha kwamba kucheza michezo ndiyo shughuli yao kuu na kuzihimiza kuunda mazingira yenye elimu tajiri, kusaidia uchunguzi na kujifunza kwa watoto kwa njia ya kucheza michezo na kukuza ukuaji wao wenye afya na furaha. Wizara hiyo itaboresha usambazaji wa rasilimali hasa kwa kuongeza upatikanaji wa shule za umma za awali katika maeneo yenye ongezeko la idadi ya watu. Pia itaimarisha ufuatiliaji wa mahitaji na usambazaji wa usajili wa chekechea katika maeneo yenye uhamaji mkubwa wa watu, kuhakikisha mahitaji yanatimizwa ipasavyo bila kupoteza rasilimali. Katika maeneo ambapo hali inaruhusu, mamlaka za mitaa zitahimizwa kuboresha ukubwa wa madarasa na uwiano wa wanafunzi na walimu na kuboresha ubora wa vifaa vya chekechea ili kufanikisha kiwango cha juu cha ugawaji wa rasilimali kulingana na wizara hiyo. Serikali za mitaa katika ngazi zote zinahitajika kuhakikisha kuwa watoto wa umri wa chekechea wanaweza kupata elimu ya chekechea kwa urahisi katika maeneo yaliyo karibu na sehemu ambapo wazazi wao au walezi wanafanya kazi au kuishi. Sheria mpya ambayo itaanza kutumika Juni 1 mwaka ujao inaeleza kuwa elimu ya chekechea inahusu huduma za kulea na elimu zinazotolewa na shule za awali na taasisi zingine kwa watoto wenye umri wa miaka 3 na zaidi kabla ya kuanza shule ya msingi. Sheria hiyo inasema kuwa elimu ya chekechea ni sehemu muhimu ya mfumo wa elimu wa kitaifa na shughuli muhimu kwa ajili ya ustawi wa jamii. Kwa mujibu wa wizara hiyo ya elimu, China imeona maendeleo ya haraka katika elimu ya chekechea katika miaka ya hivi karibuni. Karibu watoto milioni 40.93 waliandikishwa katika shule za awali kote nchini humo mwaka jana, wakichukua asilimia 91.1 ya watoto wote wa umri wa chekechea. Kuondoa mitihani na majaribio ya chekechea pia ni hatua nyingine kuelekea kupunguza mzigo wa masomo kwa watoto na wanafunzi wa China. Mwaka wa 2021 China ilitoa waraka uliopendekeza sera ya kupunguza mara mbili ili kupunguza kazi nyingi za nyumbani na saa za masomo ya ziada kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ya chini.